Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Mtazamaji, usijiulize ni wapi ambapo unaweza kupata habari za ukweli na uhakika kuhusiana na michezo na burudani Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kama umewahi kujiuliza hilo swali, bana, mimi nakwambia tu kwamba ni hapa hapa Umela Media ndio sehemu pekee ambapo ripoti za michezo na burudani zinakuwa zinashushwa kwa viwango vya FIFA na kwa viwango vya nyota 5. Heshima ikufikie hapo kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media na kuamini kwamba kazi yetu ni bora na kazi yetu ni bomba bomba ama nini. Sasa kama bado haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana. Ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwa kulitasomeka subscribed. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe unazipata taarifa zetu zote kila tunapokuwa tumeziweka. Ni Teswax Saidi na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa bwana, ripoti ya kimichezo hii leo nilionayo ni kutoka ndani ya Simba Sports Club. Mara baada ya kuwa ametolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua ya robo finali, na National Ahly wenyewe wakafanikiwa kwenda hatua ya nusu finali kwa kuipiga Simba aggregate ya bao 3-1, bao 3-0. Nataka niwape Simba bao bwana. Simba hawakupata bao hata moja nyumbani na ugenini mbele ya National Al Ahly. Naomba data zikae sawa. Sasa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka Simba Sports Ahmed Ally ameweka wazi kwamba wamekwisha kuyapokea matokeo ambayo wameyapata mbele ya National Al Ahly kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na hayo yameshatokea, na hivi sasa hawawezi kuendelea kulalamika kuhusiana na mechi hiyo, wala hawawezi kuendelea kuizungumzia mechi hiyo, kwa sababu hata wakisema sana hakuna chochote ambacho kitabadilika, kwa sababu kila kitu kilichotokea kimetokea, na hivi sasa focus yao ni kwenye michuano inayofuata, kwa maana ya NBC Premier League, kwa maana ya ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara, na michuano ya CRDB Bank Federation Cup ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama Azam Federation Cup. Huko ndiko ambapo kama Simba wanatakiwa kuweka zaidi nguvu zao na kuhakikisha kwamba wanachukua mataji hayo mawili ili yaweze kuwaongezea heshima kwenye michuano ya ndani. Lakini vile vile ameweka wazi kwamba wameshaona ni maeneo yapi ambayo wanatakiwa kuyaboresha ndani ya Simba Sports. Lakini vile vile ni vitu gani vya kufanyia kazi kuanzia kwa wachezaji, kuanzia kwa uongozi, hadi kadhalika kwa mashabiki ambao na wao wamekuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya soka la Tanzania. Kwa upande wa kikosi ameweka wazi kwamba wanahitaji kweli kuimarisha Simba Sports. Wachezaji wanatakiwa kuongezwa wenye viwango vikubwa zaidi ambao watawawezesha wao kuweza kushindana kimataifa. Kuzitumia vizuri nafasi 12 za wachezaji wa kigeni ndio kitu ambacho kwa Simba kinakuwa kinahitajika. Lakini vile vile amezungumza kwamba wengi wamekuwa wakimuuliza kwa nini alionekana kufurahi mara baada ya kuwa Young Africans imetolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na Mamelodi Sundowns. Ameweka wazi kwamba yeye kilichomfurahisha zaidi ni kuona kwamba Yanga wameishia hatua ambayo walijua ni nyepesi kuivuka. Walivyokuwa wanaona kwamba Simba kila siku wanaishia robo finali, wanaishia robo finali, wasijue kwamba michuano ya klabu bingwa barani Afrika ina vitu vingi sana. Sio kwamba kila anayetoka anakuwa amestahili kutoka, au kila ambaye anakuwa anatoka basi anakuwa hana uwezo, ila tu kuna baadhi ya mambo yanaweza yakatokea na timu ikajikuta ipo nje ya mashindano. Kwa hiyo hata wao yamewakuta hayo, na hivi sasa wanajutia na wanalalamika kweli kweli, lakini kwa Simba wao walishazoea. Kwa hiyo watu wasiishie tu kuicheka Simba na wakijua kwamba labda michuano ya klabu bingwa ni miepesi au kwamba inaweza ukafika tu kwenye hatua ya nusu finali au finali kivyepesi vyepesi. Yapo mambo mengi sana ambayo yapo kwenye soka la Afrika. Mwisho wa siku ni kwamba kila mmoja apambanie mafanikio yake. Simba apambanie mafanikio yao, Young Africans wapambanie mafanikio yao vile vile. Na mimi binafsi naweza nikasema kwamba kitu pekee ambacho nimekiona kwa Simba Sports kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika Ni ubora wa wachezaji dhidi ya daraja la timu ambazo walikuwa wanacheza nayo, kwa maana ya National Ahly. Unajua hawa ndio mabingwa watetezi wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na Simba Sports wao, ukiangalia viwango vya wachezaji wao kuanzia mchezaji mmoja mmoja wana ubora, sikatai, ni wachezaji ambao wana profile kubwa. Ukimzungumzia mchezaji kama Inonga, mchezaji kama ukimzungumzia Tibazonkiza Chama na wachezaji wengineo wengi wanategemewa kwenye timu zao za taifa, ila ukija kulinganisha na National Ahly ambao wana kina El Shenawy, El Shehati, Pestau na wachezaji wengine wengi ambao wana profile ya kucheza, wengine wamecheza hadi barani Ulaya kina Modeste, unaona unakuja unaona kwamba hizo ni timu mbili tofauti kabisa. Mchezaji mmoja pale National Ahly anasajiliwa zaidi ya bilioni 1, lakini kwa Simba huku unaweza kukuta labda mchezaji kasajiliwa kwa milioni 300, 400, 500, ambapo unakuta kwamba ni ushindani kwenye soko la usajili bado unakuta Simba hawezi kucompete na timu za upande wa kaskazini kama hivyo National Ahly, Wydad Athletic Club. Kwa hiyo manake hapo nikawa nimeshajua kwamba Simba inabidi waongeze bajeti kwenye kipengele chao cha usajili ili kuhakikisha kwamba wanawapata wachezaji wenye ubora zaidi ambao watawasaidia kushindana kimataifa zaidi pindi linapokuja swala la klabu bingwa barani Afrika, kama wanayo nia ya kufika hatua ya fainali na kuchukua kombe kama ambavyo zimekuwa ni ndoto za mwekezaji Mohamed Dewji Mo, ambaye kila anapokuwa anazungumza na vyombo vya habari anasema kwamba yeye ndoto yake ni kuiona Simba ikifika fainali na kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika, kwa maana kwamba siku moja tuone kipute kinapigwa kati ya Simba Sports na National Ahly, alafu Ahly anatupwa nje, au tuone siku moja Simba anakipiga na CR Belouizdad, anampiga Belouizdad bao nyingi, alafu anatupwa nje na Simba wanarudi na kombe nchini Tanzania. Sio safari nyepesi hata kidogo, lakini inawezekana. Soka la Tanzania limekuwa bwana, huo ndo ukweli wenyewe. Huwezi ukalinganisha soka la Tanzania kwa miaka hii na miaka mitano iliyopita nyuma huko. Sasa tumeona klabu mbili zinaingia hatua ya robo finali, haijawahi kutokea miaka nyuma, lakini hiyo rekodi imewekwa hivi sasa, so anything can happen. Kikubwa ni kuendelea kuiamini michakato na kuendelea kutambua wazi kwamba soka linahitaji uwekezaji. Yote kwa yote, mtazamaji, unaweza ukaniambia wewe unaionaje Simba Sports Club ya hivi sasa, kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya ili kuhakikisha kwamba wanatinga hatua ya fainali au nusu fainali kwenye michuano ya klabu bingwa msimu ujao? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, na ujumbe wako nitausoma na naamini kila kitu kitakwenda sawa. Usiache pia kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili wewe unazipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji wote duniani.